Bismillahi rahmani rahim. Uqba ibn Amir radhiallahu anhu amesema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alitujia wakati tumekaa juu ya sufa na akatuuliza iwapo kuna yoyote katika sisi angalipenda kwenda katika soko la Bathan au Akiki ili alete ngamia wa kike wawili wa mbegu bora kabisa bila ya kutenda dhambi yoyote au kukata undugu. Tukajibu kuwa kila mmoja wetu atapenda kufanya hivyo. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kisha akasema kuwa mtu kwenda msikitini na akasoma au kufundisha aya mbili ni bora kuliko ngamia wa kike wawili, aya tatu ni bora zaidi kuliko ngamia wa kike watatu. Na ni vivyo hivyo kusoma na kufundisha aya nne ni bora kushinda ngamia wa kike wanne, pamoja na idadi nyingine kama hiyo. Maelezo. Sufa ni jina la jukwaa moja katika msikiti wa Mtume mtukufu sallallahu alayhi wasallam uliopo Madina. Jukwaa hili lilikuwa likikaliwa na Waislamu muhajirina maskini waliokuwa wakijulikana kama Ashabul Sufa, watu wa Sufa. Idadi ya watu hawa ilitofautiana kila wakati. Alama Sayufi radhiallahu anhu aliorodhesha majina yao 101 na vile kuandika kitabu kidogo kinachojitegemea kuhusiana na majina yao. Abdul Malik ibn Umair radhiallahu anhu ameeleza kuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema katika Surat al-Fatiha mna tiba ya maradhi yote. Maelezo. Fadhila za Surat al-Fatiha zimekutwa katika hadithi nyingi. Imeelezwa katika hadithi moja kuwa swahaba mmoja radhiallahu anhu alikuwa akiswali nafili zake. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akamuita, lakini kwa vile alikuwa ndani ya swala asiitikie. Baada ya kumaliza swala akaenda kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ambaye alimuuliza, ni kwa nini haukuitikia wakati alipomuita? Akajibu kuwa alikuwa akiswali. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akamuuliza iwapo hajawahi kuisoma aya hii ya Qur'an. Kisha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akasema, ninakueleza sura ambayo ni kubwa na yenye fadhila zaidi katika Qur'an, nayo ni sura ya Alhamdu, sura ya kwanza ya Qur'an ambayo ina aya 7. Hizi aya ndizo saba mathani na huwakilisha Qur'an takatifu. Baadhi ya masufi wanasema yaliyomo ndani ya vitabu vya mwanzo yamefupishwa katika Qur'an na yaliyomo ndani ya Suratul Fatiha yamo ndani ya Bismillahi na yaliyomo ndani ya Bismillahi yamo ndani ya ba. Imeelezwa kuwa herufi ba yaashiria kuungana. Lengo la mwisho ni kumuunga mja na Allah. Baadhi ya masufi wamekwenda mbali zaidi hata kusema kwamba yaliyomo ba yamo katika nukta yake ambayo inaashiria upweke wa Allah usiogawanyika kama nukta. Ubaida bin Samit radhiallahu anhu ameeleza kuwa rafiki yangu mpenzi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alinihusia mambo 7. Miongoni mwa hayo manne ni haya. Alisema, usimshirikishe Allah na chochote, hata kama utakatwa vipande au kuchomwa moto au kusulubiwa. Usiache kuswali swala ya faradhi kwa makusudi, usije ukatoka katika mila ya Kiislamu, na usifanye maasi kumuasi Allah, usije ukadhibikiwa na Allah, na usinywe pombe, maana huo ni kichwa cha maovu yote. Maelezo. Katika hadithi nyingine, Abu Dardai radhiallahu anhu amesema, mpenzi wangu Mtume mtukufu sallallahu alayhi wasallam alinihusia kwa kusema, usimshirikishe Allah hata ikabidi kukatwa vipande au kuchomwa moto. Usiiache swala ya faradhi kwa makusudi, kwani Allah hana dhamana na mtu anayepuuza swala kwa makusudi, na usinywe pombe, kwani huo ndio ufunguo wa maovu yote. Abu Huraira radhiallahu anhu amesema kuwa Mtume mtukufu sallallahu alayhi wasallam amesema, swala ya mtu katika jamaa ni bora kuliko swala yake nyumbani au sokoni kwake kwa daraja 25. Hii ni kwa kuwa mtu atakapotawadha vizuri na akaelekea msikitini akiwa na nia ya kuswali tu, kila hatua anayopiga huzidishiwa daraja na hufutiwa madhambi. Na kisha kuswali, malaika huendelea kumwomba wakisema, ewe Allah mrehemu, na hata acha kuhesabiwa kama yumo ndani ya swala muda wote atakaokaa kusubiri swala nyingine. Maelezo. Katika hadithi ya kwanza, ubora wa swala ya jamaa kuzidi swala ya pekee umeelezwa kuwa ni daraja 27 na hadithi hii imeeleza kuwa ni daraja 25. Wanazuoni kadhaa wamejadili kwa urefu tofauti hii. Yafuatayo ni baadhi ya maelezo juu ya tofauti hiyo. Tofauti ya kwanza. Tofauti ya daraja 25 hadi 27 inatokana na kutofautiana ikhlas baina ya watu. Tofauti ya pili, katika swala za asiri, dhuhuri na asri daraja 25, na katika swala za jahri za subuhi, maghrib na isha ni daraja 27. Tatu, katika swala ya alfajiri na isha ambamo muna shida zaidi kama baridi na giza kuna daraja 27 na katika swala nyingine kuna daraja 25. Nne, mwanzoni daraja zilikuwa ni 25, Lakini baadaye kwa fadhila za Allah kwa umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam daraja zimeongezwa kuwa 27. Wengine wameeleza kwa uzuri zaidi, wamesema kuwa swala ya jamaa iliyotajwa hapo sio ujira wake ni daraja 25, bali ni mara zaidi ya mbili ya 25 ambayo ni daraja 33,554,432.